Nairobi.
Na mtazamaji, wiki moja baada ya mahakama kuu kusitisha utozaji wa ada mpya ya uegeshaji magari jijini Nairobi, masaibu ya wenye magari hayajakoma, huku washikadau husika wakilimbikiziana lawama ya nani wa kulaumiwa. Ada mpya ya shilingi 400 imeendelea kutozwa siku 3 baada ya uamuzi wa mahakama ambayo iliagiza kusitishwa kwake. Shirikisho la watumiaji bidhaa na huduma nchini COFEK linadai kwamba kupeleka stakabadhi rasmi za agizo la mahakama kwa wakili mkuu wa kaunti Alhamisi iliyopita, jambo ambalo linatofautiana na taarifa ya serikali ya kaunti ya Nairobi ambayo inadai kwamba ilipata stakabadhi hizo jana alasiri. Mwanahabari wetu Zainab Mohamed anaarifu.
Ndovu wapiganapo, nyasi huumia. Waegeshaji magari wamesalia katika vuta ni kuvute ambazo sasa wanadai imewaathiri mno kifedha. Ada mpya ya utozaji magari ilipitishwa mnamo tarehe 2 mwezi huu na kaunti ya jiji la Nairobi iliyoongeza ada hiyo kwa asilimia 100 kutoka shilingi 200 hadi shilingi 400, jambo ambalo iliwaghadhabisha wengi hasa waegeshaji magari. Hii ilipelekea shirikisho la watumiaji bidhaa na huduma nchini COFEK kupeleka ombi kotini kusitisha utozaji wa ada hiyo mpya.
We had issues that were very clear that somebody decided that the new rates should move from 200 shillings to 400, I think within a span of 2 days. So the only lawful thing we could do was to seek a court injunction against the new rates.
Hata hivyo, licha ya matarajio ya wengi, ada hii mpya iliendelea kutozwa siku 3 baada ya agizo hilo kutolewa na COFEK kutishia kurudi kotini kwa shtaka ya ukiukaji wa agizo la mahakama dhidi ya kaunti ya Nairobi, namna alivyoeleza katibu mkuu wa COFEK Stephen Mutoro.
Some people at the City County of Nairobi were claiming that they had not been served. The law requires us to serve the lawyer, in this case Harrison Kinyanjui and Associates, on Ellie's house. The law does not require us to serve Mr. Tom Tinega.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa maegesho katika kaunti ya Nairobi Tom Tinega, afisi yake ilisitisha utozaji wa ada hiyo mpya hii leo baada ya kupokea rasmi stakabadhi za agizo la mahakama jana alasiri. Aidha, Tom anadai kuwa mawasiliano rasmi itatolewa kuwajulisha waegeshaji magari kurejelewa kwa ada za hapo awali.
We thought normally the process has to be dealt with as they are. When an order has been issued, the defendant has to be served by the petitioner. So the petitioner had to serve the county for us to be able to implement it. So because I've been receiving a lot of calls from your end and people have been asking as to why you haven't implemented the court orders. Yes, but you cannot implement something that you have not seen.
Waegeshaji magari sasa wamesalia katika hali ya sintofahamu, wasijue ni nani wa kulaumiwa.
Hiyo rate wameongeza sana. Afadhali ibakio 200, hata kama wangeongeza ingekuwa basi irudi ile 300 ya kawaida ile tulikuwa tunalipa.
Fee inastahili kuwa 400, mbona nilipe 2200?
Ada ya magari jijini Nairobi ni suala ambalo limekuwa na kizungumkuti miaka nenda miaka rudi bila ya suluhu mwafaka kupatikana. Zainab Mohamed, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha turejee na taarifa zaidi. Usiende mbali.